Wewe nyie viongozi, acheni kukuna fangasi na kula maganda ya kamasi na vidonda. Yaani mmeona uchaguzi umeanza kukaribia, sasa hivi tunaelekea mwezi wa 10 kwenye uchaguzi, mmeanza kumwaga hela zenu. Hamjui kwamba hiyo ndio uhujumu wa nchi? Kwa nini hamjatoa mapema kabla? Kipindi cha nyuma, kwa miaka hiyo yote na miezi hiyo iliyopita, kwa nini mlikuwa hamna muda wa kuweza kuwasaidia watu wasiojiweza? Lakini kwa wakati kama huu hapa mmeanza kutoa hela mingi mingi, mara milioni mia ngapi, mara milioni 50, milioni 80 mnasaidia. Na kipindi cha nyuma hayo matatizo yalikuwa hayapo. Kwa sasa hivi ndio yanaanza kuonekana matatizo. Wananchi msidanganyikane kwa vitu vidogo vidogo, kupoteza haki yako kwa thamani ya baskeli, baskeli ya 250,000. 250,000 ndani ya miaka 5 ni kubwa, yani ambayo ni mamilioni kwa wewe mtafutaji. Lakini acha hiyo, angalia haki yako inaposimamia. Mchague kiongozi anayekufaa na usitake kuambiwa na mtu ama kushawishiwa na mtu, bwana chagua chama fulani ama mchague fulani. Chagua unayemuona wewe kwamba anakufaa. Hata CCM kama kuna mtu ambaye unamuona anakufaa, chukua. Kafu unaona mtu anakufaa, chukua. Chadema kuna mtu anakufaa, chukua. Usitake kuchaguliwa na mtu. Na pia angalia mtazamo wake wa sera zake, jinsi ambavyo anavyozimwaga, kwamba anajitetea vipi kwa kuwaelezea, bwana nitafanya hiki, nitafanya hiki. Kama ni yule yule unamuuliza, je, kwa miaka iliyopita hivi vitu ulituahidi, kwa nini hukuvifanya? Hivyo